Naam, kumekuwa na hisia tofauti kwa Wakenya tangu kuonekana kwa maseneta wawili ikiwemo Murkomen na Seneta Mutula Kilonzo kuonekana kama mawakili katika kesi inayomkabili Sonko inahusisha na masuala mazima ya ufisadi. Tuweze kuingia mashinani tujue maoni ya wananchi ni gani kuhusiana na hili.
Senators are supposed to watch over the development of the devolution. Na resources ambazo zimewekwa kwa devolution ni resources za Wakenya, na lazima hizo resources zitumike vizuri. Kwa sasa nchi yetu iko katika hali mbaya sana kiuchumi. Watu hakuna kazi, kuna maisha imekwenda juu zaidi, na si vizuri kuona kwamba mtu mmoja anachukua pesa ambazo ni za umma na anapeleka mahali asifai. Wangewacha sheria ichukue mkondo wake. When we are looking at the lawyers who we believe they have knowledge in law, coming to defend an event where they know there is an issue of fraud, they would have allowed the law to take its course and then come later on to comment. But they should not go to defend until the process is concluded.
Haina picha, si picha mbaya kwa sababu wako katika utafutaji. Hata kuingia kwa seneta ni kutafuta wanatafuta. So hii bado ni kazi ingine imetokea, hii ni side hustle yao bado imetokea. Wanajaribu kuwakilisha law firm zao, na unajua wakishinda hiyo kesi law firm zao ndio zitakuwa juu, bado zitainuka na zitaonekana ni watu wengine, so itakuwa rahisi kwao kupata kazi bado kutoka kwa watu wengine wakubwa.
Sasa wao watu wakiwa kama wanasimamia kama ni wakili wa Sonko, hiyo itaonekana kama ni siasa tu, na hii ni makosa imepatikana kwa sababu kuna corruption nyingi zinaendelea. Wakati corruption zinaendelea, nao hao watu wanaingilia, wanaonekana kama nini, kama ni politics.
So hivyo senators wana support governors wenye wako corrupt, hawafanyi poa. Juu kama una support mwenye anaiba mali ya umma, we ni adui ya wananchi. Of which kama we unataka kutengeneza urafiki na wananchi, huwezi support mtu mwenye anawaibia. Unafaa ustick na wananchi. Wananchi wakisema kitu yao imechukuliwa juu sisi ndio complainers, usisupport mwenye ameiba. Of course support huyo complainer.
Kama seneta wawili kutetea Mike Mbuvi Sonko wakiwa maseneta, kwangu hakuna ubaya, kwa sababu alipotajwa kama mfisadi si kumaanisha ni mfisadi, agari uchunguzi unaendelea.
Bila shaka umeweza kusikia hisia tofauti za Wakenya kutokamana na hili, na ni wazi kwamba panahitaji sheria kupigwa msasa, hususan kwa viongozi walio bungeni ambao ni mawakili. Nikiripotia TV47, jina langu ni Abubakar Swaber.